Vijana naenda kuonana nanyi. Victor na Aaron pia mko katika hiyo group, tunaenda pamoja.
Yes.
Backups, kaeni tayari. Mama Pastor, panda mbele, panda mbele, panda mbele.
Amina. Jiachilie tu mbele za Yesu tunapoingia katika maombi.
Yes.
Damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu ya Yesu yatakasa kabisa.
Damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu ya Yesu yatakasa kabisa.
Damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu ya Baba yasafisha kabisa. Damu,
Damu ya Yesu yatakasa kabisa.
damu ya Yesu inatakasa.
Damu ya Yesu
Oh, damu ya Yesu
yatakasa kabisa.
Oh, damu ya Baba yasafisha kabisa. Damu ya Yesu yatakasa kabisa.
Damu ya Yesu yatakasa kabisa. Damu ya Yesu yatakasa kabisa.
Oh, hiyo damu, oh, damu ya Yesu
Ya Yesu yatakasa kabisa.
Oh, inasafisha.
Damu ya Yesu
Oh, damu ya Baba Oh, hiyo damu,
yatakasa kabisa. Damu ya Yesu
oh, inasafisha.
yatakasa kabisa.
Oh, inakomboa.
Damu ya Yesu yatakasa kabisa.
Oh, damu ya Yesu Oh, hiyo damu,
Damu ya Yesu
oh, damu ya Baba
yatakasa kabisa.
Oh, inasafisha.
Damu ya Yesu
Oh, inakomboa.
yatakasa kabisa.
Oh, hiyo damu,
Damu ya Yesu
oh, damu ya Baba
yatakasa kabisa.
Oh, inasafisha.
Damu ya Yesu
Na Yesu mahali hapa, mwambie Yesu karibu moyoni mwako, maana damu yake inatakasa na inasafisha. Haijalishi una udhaifu gani, wewe mwenyewe unajua na uko tayari. Yesu yuko tayari kufungua kupitia udhaifu wako. Zungumza na Yesu ukiwa mahali hapa, maana neno limepita mahali hapa. Neno linasema inakataa mizaha na kazi ya Yesu. Sasa wewe mwenyewe jitafakari ukiwa mahali hapa, jiulize, mimi kama mimi huenda nina mizaha na kazi ya Yesu. Mwambie Yesu, kuanzia sasa sitaki mizaha tena kwa kazi ya Yesu, na kuhitaji Roho wa Bwana ukanikaribie ndani yangu. Ninakuhitaji Yesu, nikatembee pamoja na wewe. Haijalishi ni udhaifu gani ninayo, lakini Yesu yuko tayari kuondolea hiyo udhaifu na akakufungua siku ya leo. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ukiwa wewe mwenyewe uko tayari, ukiwa wewe mwenyewe umejiachilia kwa Bwana, ukiwa wewe mwenyewe umenyenyekea, maana Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Yuko kwa ajili ya yule ambaye atashuka, yuko kwa ajili ya yule ambaye yuko tayari, yuko kwa ajili ya yule ambaye atakuwa amejibebea mizigo. Ameona hakika mnenaji amenena mahali hapa, hakika hii maandiko amebeba, hakika anahitaji Yesu akamkomboe. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya mtu kama huyo. Yesu anaenda kukomboa siku ya leo. Yesu anaenda kukufungua siku ya leo. Haijalishi ni udhaifu aina gani, Yesu anaenda kuondolea. Haijalishi una mizaa, unapolia kwa Yesu, mwambie Yesu nahitaji mizaa kwa kazi yako ikaondoke, na Yesu anaenda kuondolea. Ongea, ongea na Yesu, zungumza na Yesu, maana Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Ni kwa yule aliyejiachilia tayari, ni kwa yule aliyejiachilia tayari. Nguvu za Roho wa Bwana ziko mahali hapa. Nguvu za Yesu zimejaa mahali hapa. Ni kwa yule ambaye amejiachilia tayari, ni kwa yule ambaye ameshuka, ni kwa yule ambaye amepokea neno la Yesu Kristo. Mwambie Yesu neno likajae ndani yako. Mwambie Yesu aweke neno ndani yako. Roho Mtakatifu akaingie ndani yako, akakuongoze katika hii safari. Mwambie Yesu unahitaji Roho wa Bwana akakuongoze. Shuka chini kwa miguu yako, zungumza na Yesu ukiwa mahali hapa. Usichukulie ni mizaha. Bwana Yesu yuko mahali hapa. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Ni kwa ajili ya yule amejiachilia tayari. Yesu anaenda kutendea siku ya leo. Utatoka mahali hapa jinsi ulivyoingia. Utatoka mahali hapa jinsi ulivyoingia. Bali Yesu anaenda kutendea. Yesu anaenda kutendea siku ya leo. Yesu anaenda kutendea. Yesu anaenda kutendea. Yesu anaenda kukutana na hoja ya moyo wako. Mimi na roho wako kwa Bwana. Mimi na roho wako kwa Bwana. Mimi na roho wako kwa Bwana. Maana roho wa Bwana yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Ni kwa yule ameshuka, yule anasema hilo neno ni langu, akaichukulia hiyo neno ni lake. Yesu yuko tayari kwa mtu kama huyo ambaye anabondeka chini ya miguu yake, ambaye anashuka chini ya miguu yake. Yesu yuko tayari kwa ajili ya mtu kama huyo. Roho wa Bwana anafanya operation yake mahali hapa. Oh Yesu, shuka, shuka, shuka Roho wa Bwana. Shuka mahali hapa Roho wa Bwana, shuka, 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 shuka Yesu. Ni kwa ajili ya yule aliyejiachilia tayari, yule aliyebeba neno iliyo neno mahali hapa. Yesu ameona hili neno ni lake, mfalme wa falme. Yesu, fungua mtu kama huyo. Yesu, fungua mtu kama huyo. Yesu, fungua, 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 fungua Yesu. Oh, Roho wa Bwana unaweza. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili mfalme wa falme. Mwingine kama wewe, unatamalaki na unatosha. Tukulinganishe na nani, Simba wa Yuda? Tukufananishe na nani? Hakuna wa kufananishwa na wewe. Mimi na roho wako kwa Bwana. Zungumza na Yesu ukiwa mahali hapa. Zungumza na Yesu ukiwa mahali hapa. Zungumza na Yesu. Zungumza na Yesu. Hali yoyote unaopitia, wewe mwenyewe unajijua. Haijalishi unapitia hali gani, haijalishi unapitia magonjwa, haijalishi ni udhaifu wa mwili, haijalishi maroho ambazo zinakuandama kinyume, haijalishi kila wakati unapotaka kupiga hatua unajikuta unarudi nyuma. Yesu yuko tayari kwa ajili ya mtu kama huyo.
nyuma. Yesu yuko tayari kwa ajili ya mtu kama huyo. Yesu anaenda kuinua tena. Yesu anaenda kupiga hatua. Yesu anaenda kuinua siku ya leo. Na ukiwa umenyenyekea kwa Bwana, ukiwa umebondeka chini ya miguu yake, ukiwa unalilia Bwana, ukiwa unamaanisha, Yesu atakuacha mahali hapa na ukaondoe ukawaida. Maana roho ya ukawaida imewajaa watumishi mahali hapa. Wewe unachukulia ni ukawaida tu. Mimi Jumapili naenda kanisani, neno linapohubiriwa mahali hapa ni ukawaida. Wewe kataa hiyo kawaida ndani yako. Mwambie Yesu, mimi ninapofika mahali hapa kanisani nahitaji Roho wa Bwana nikukuone. Mmoja anaposimama mahali hapa nikunena, nisimuone yeye bali nikakuone Roho wa Bwana. Maandiko anaposema neno mahali hapa, Roho wa Bwana isiwe ni kawaida kwangu, bali Yesu nikaifanyie kazi. Kata ukawaida ndani yako. Kata hiyo roho ya kawaida. Kata hiyo roho ya kawaida. Maana hiyo kawaida ndio inaturegesha nyuma. Hiyo kawaida ndio shetani anapata nao nafasi ndani yetu. Maana tunachukulia ni kawaida tu. Unapotoka nyumbani kuingia mahali hapo unachukulia ni kawaida. Mimi ni kawaida tu siku ya leo. Kata hiyo roho ya kawaida ndani yako. Kata ukawaida siku ya leo. Kata hiyo roho ya ukawaida ndani yako. Kata hiyo roho ya ukawaida kuanzia sasa. Oh Yesu. Asante Roho Bwana. Asante Yesu.
Yote Baba yangu
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kataa hiyo roho ya kawaida. Kataa kama wewe. Kataa kama wewe. Kataa hiyo roho kama wewe mwenyewe. Maana unapochukulia ukawaida, naye shetani anachukua nafasi mahali hapo. Shetani anakuvuta nyuma tu, maana ushachukulia ni ukawaida. Kataa hiyo roho ya ukawaida. Kataa kama wewe. Kataa kama wewe. Jinsi ulivyochukua hatua ya kusimama, jinsi ulivyochukua hatua na kuokoka, uliokoka kama wewe. Sasa kataa hiyo roho ya kawaida kama wewe. Kataa hiyo roho. Maana oi, asante Roho Bwana. Kataa roho ya kawaida kama wewe. Kataa hiyo roho. Kataa hiyo roho. Maana ulivyochukua hatua ya kuokoka, hukuokoka na mwenzako, hukuokoka na mume wako, hukuokoka na mtoto wako, uliokoka kama wewe, hukuokoka na rafiki. Rafiki mulipatana hapa kanisani. Sasa kataa ukawaida kama wewe. Mwambie Yesu siku ya leo, ninahitaji nikatembee na wewe katika hii safari. Jinsi niliokoka kama mimi, nahitaji kuongoza na wewe. Oh Yesu, zungumza na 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 Yesu mpendwa, zungumza na Yesu. Maana Yesu yuko mahali hapa. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Ni kwa yule amejiachilia tayari. Ni kwa yule aliyejiachilia tayari. Ni kwa yule aliyeshuka na kunyenyekea, aliyebondeka chini ya miguu yake. Hakika hatamwacha kamwe, bali anaenda kushuka na kumtendea. Wewe shuka chini ya miguu ya Yesu. Bondeka, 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 bondeka. Ukikataa hiyo kawaida, maana hiyo kawaida ndio inawaumiza. Hiyo kawaida inawaregesha nyuma. Hiyo kawaida inatuvuta nyuma. Maana tunachukulia ni kawaida tu. Tunapoingia kanisani, kawaida inazidi kutuandama. Hata tunapoona mhubiri anaposimama na kuhubiri neno, tunachukulia ni kawaida tu. Kata hiyo kawaida. Kata hiyo kawaida ndani yako. Oh Yesu, unaweza. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kupewa sifa. Nani kama wewe? Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Maana unatosha, mfalme wa falme. Ni wewe Simba wa Yuda. Ni wewe mfalme wa falme. Oh Yesu, unastahili. Walio wadhaifu wote wasonge mbele. Walio wadhaifu, walio hitaji wasonge mbele mahali hapa. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Roho wa Bwana siku ya leo hata kuacha jinsi ulivyoingia mahali hapa. Utatoka jinsi ulivyoingia mahali hapa. Roho wa Bwana anaenda kuhudumia siku ya leo.